Salamu alaikum na karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tukiangazia hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa sasa tunaangazia swali la insha. Swali letu, swala la elimu limepewa kipaumbele katika hadithi ya Sabina, jadili. Alama ni 20. Katika swali hili tunafaa kuangazia namna maudhui ya elimu yamekuzwa katika hii hadithi ya Sabina. Tunaona kuwa Sabina ni mwanafunzi wa darasa la 8. Tunajuzwa kuwa Jumapili ya mwisho kabla ya elimu mtihani wa kitaifa, Sabina anaonekana mwenye hisia mseto moyoni. Tunamwona Sabina akiwaza kuhusu mtihani huo ambao iwapo angepita ungemwezesha kupata ufadhili katika shule ya upili ya bweni. Anawaza vilevile iwapo angefeli mtihani huo hatima yake ingekuwa ipi. Sabina anakumbuka maneno ya mwalimu mkuu kuwa mizizi ya elimu ni chungu ila matunda yake ni matamu. Kauli ya mwalimu mkuu pia inashauri kuwa ikiwa mtu anataka kuonja matunda ya elimu lazima atie bidii. Sekta ya elimu inakumbwa na changamoto mbalimbali, kwa mfano mimba za mapema. Tunamwona Nyaboke ambaye ni mamake Sabina alimzaa akiwa kidato cha pili. Changamoto nyingine ni kuacha shule kabla ya kuhitimisha kiwango fulani. Nyaboke anapojifungua anakatiza masomo yake ili kuanza ulezi. Vilevile, baadhi ya desturi potovu za jamii kama kuwaoza wanao mapema huweza kukatiza masomo ya watoto. Elimu huwahakikishia watu mustakabali mwema maishani. Kwa mfano, wazazi wake Nyaboke wanakata tamaa ya maisha mazuri kwa sababu mwanao waliomtegemea kusoma hadi chuo kikuu anakomea kidato cha pili. Binamu yake Sabina, Mike, anasomea katika shule ya msingi ya bweni. Alizoea kubeba vitabu vya kudurusu ambavyo walidurusu na Sabina wakiwa katika kazi yao ya uchungaji. Hii inaashiria tamaa yao ya kufuata elimu. Werevu wa Sabina haukutiwa doa na hali yake ya ujakazi. Kila muhula aliibuka wa kwanza darasani kana kwamba nafasi hiyo ilikuwa imetegewa imetegwa kwa ajili yake. Mwalimu mkuu anawahutubia watahiniwa ukumbini kama sehemu ya maandalizi kabla ya mtihani wa kitaifa. Majukumu mengi nyumbani wanayopewa watoto huweza kutatiza masomo yao, kama kazi ya kuuza maziwa anayofanya Sabina na inamfanya achelewe kufika shuleni mara kwa mara. Wanahabari wanamtafuta Sabina hadi nyumbani kwao ili kumhoji kwa kufanya vyema katika mtihani, anaibuka mwanafunzi wa 8 bora nchini. Kufanya vyema kwa mtihani kunafanya kila mtu kujinasibisha na Sabina, akiwemo Yunuke na Ombati ambao walikuwa hata wamefanya mpango wa kumwoza Sabina. Tuongeze hoja zingine kuhusu maudhui ya elimu kama yanavyojitokeza katika hadithi hii.